Uhali gani mwana SimuliziClub? Karibu katika sehemu ya 20 ya simulizi ya Tuachieni Afrika Yetu. Sehemu ya 19 simulizi hii tuliweza kuachia pale ambapo Kamanda Adjutant Yasin Osinga alikuwa ameweza tayari kuuawa, na wakati huu nao kikosi cha majasusi kutoka Afrika ya Mashariki walikuwa wameshamaliza kuwaua wale wauaji. Sasa walikuwa wanajadili masuala mawili matatu kabla ya kuweza kuchukua hatua inayofuata. Karibu tena katika sehemu ya 20. Mwandishi wa simulizi hii ni Ahmed Jiriwa. Anapatikana kupitia namba za simu 0769 80 52 51. SimuliziClub tunapatikana WhatsApp kupitia 0743 21 75 23. Mimi ni Fadhili Kirundwa, na sasa tuendelee na simulizi yetu. Tumeshaambiwa kuwa kuna kikosi kinakuja hapa, hivyo hatuna muda wa kupoteza. Kikosi hicho tutakishambulia sisi wawili kwa muda mfupi tu. Roy, wewe hakikisha unarudi Bukavu kwenda kuiwahi familia ya kamanda wetu, alizungumza George Odongo, kiongozi wa msafara, au kwa jina lingine tunaweza kumuita Chita. Lazima nijumuike nanyi kwenye kuwamaliza hawa wanaokuja, kisha nitakwenda Bukavu. Kamanda, fuata maagizo. Muda hauwezi kukusubiri wewe. Ni aibu kuacha familia ya kamanda wetu ipotee wakati uwezo wa kuisaidia tunao, Kanali Odongo alisema. Roy alitikisa kichwa kuafiki. Roy alivunja silaha yake akaweka begani kwenye begi lake, akakamata bastola lake mkononi, alitazama kama kuna risasi za kutosha, ndipo akarudisha kiunoni. Alikuwa tayari kwa ajili ya safari majira hayo hayo ya saa 1 za usiku. Kanali George alitoa karatasi ndogo yenye namba ya simu kwenye moja mfuko wa begi lake, akanyanyua sawa macho yake akasema, na kile namba hii Roy. Alitaja namba hiyo. Kadi hii ya simu alinipatia Kamanda Yasini, aliniambia kwamba tangu alipoisajili hakuwahi kuitumia. Nilijaribu kwenye simu na ikawa bado ina matumizi. Hatutakiwi kupotezana tena. Hakikisha baada ya kukamilisha kazi hii unawasiliana nami kwa namba hiyo. Nitatafuta simu usiku huu ili niwe hewani. Umeeleweka kiongozi, Roy alisema, akaanza safari yake, lakini baada ya kupiga hatua 5 akageuka akisema, mwili wa kamanda wetu usibaki hapa, lazima uhifadhiwe kwa heshima baada ya purukushani hizi kuisha. Wote walitikisa kichwa kuafiki. Punde baada ya Roy kuondoka, wawili waliosalia walijua fika kuwa hawana muda wa kupoteza, hivyo waliuacha mwili wa Yasini ukiwa pale chini, nao wakatafuta maficho kwa ajili ya kuwasubiri hao walioambiwa wangefika punde. Walisubiri kwa muda mrefu zaidi ya nusu saa hadi pale walipoona kundi la watu ambao walikuwa wanazunguka mwili wa Yasini. Waliutazama ule mwili kwa sekunde za kuhesabika kabla ya kushtuka na kutawanyika. Hapo kwenye kutawanyika ndipo mashambulizi makali yalipoibuka. Pasipo wenyewe kuna taarifa, ule ulikuwa ni mtego mujarabu, na wao waliuingia pasipo tahadhari. Dakika moja pekee ilitosha kulimaliza kundi lile. Wale wakagua kuhakikisha kama kweli wamemaliza ipasavyo. Walimuona mmoja akiwa anatoa mawasiliano mahali. Haraka risasi ya Meja Renata zikamfumania na kummaliza papo hapo. Kisha alikiwa ile kifaa cha mawasiliano na kukiweka sikioni. Wale komba wenu wawili tumetumbua kama maembe, na hawa nguchiro walijikusanya sehemu moja, utadhani waliona mzoga wa chato. Risasi zetu hazikuwa na huruma nao. Mtu wa upande wa pili alitukana. SK akamwambia, wewe ndio unafuatia. Alafu alimpa taarifa hii kwa utulivu kama vile hajasikia tusi. Yule bwana kwenye simu alikasirika, akasema ah, akakata simu. Lakini SK tayari alishampa taarifa, kisha akatupia mtoni kile kifaa. Waliporidhika kwamba hakuna mwingine aliyesalia na uhai hapo, ndipo walipoongeza risasi kwenye silaha zao kutoka kwenye silaha za maadui wale, kisha wakaubeba mwili wa Yasini na kutokomea nao gizani. Fred Jideofor, mwili ulimtetemeka. Kama kuna taarifa mbaya ziliwahi kumfikia kwenye maisha yake, basi hii ilinyooka na roho ya mtu wake wa mwisho. Bosi wake alimhakikishia kwamba shughuli inakwisha baada ya kuwapeleka wale wadunguaji wawili hatari.
Yeye akatakiwa kutuma vijana wasiopungua 15 ili kuhakikisha hakuna masalia yanayobakia. Majasusi wote walitakiwa kuuawa. Alikuwa kila anakunywa kwa furaha jioni hiyo, kwa kuamini kile ambacho walikuwa wamekusudia ndicho kinachokwenda kutokea. Majira ya saa 2 kasoro, akiwa chumbani kwake na mwanamke mrembo akivinjari kwa furaha, simu yake inaita. Hata kama alikuwa kwenye burudani kiasi gani, lakini asikiapo mwito wa simu huwa shughuli zote zinasimama na kwenda kuisikiliza. Ilikuwa ni simu aliyoipa kipaumbele mno. Akaipokea na kuiweka sikioni baada ya kujua imetokea wapi. Hakukuwa na taarifa ya awali zaidi, alisikia kikohozi kikavu kutoka kwa mpigaji, huku mpigaji akihema hovyo. Mtego, tumetegewa mtego mbaya sana, na sote tumewaiwa na hawa jamaa. Hakuna mwenzangu hata mmoja aliye hai. Sauti ilisikika namna hiyo. Alikuwa akiongea haraka haraka huku bado akiendelea kuhema kwa hofu ya kuandamwa na kikohozi kikavu. Unasemaje we mpuhuzi? Jideofor aliuliza akiwa ameghadhabika ghafla. Ile hamu ya kuendelea na tendo la kuwa analifanya ilitoweka. Hata kama sehemu zake za siri zilisinyaa na kufanania na kipande kidogo cha karoti kilichohifadhiwa sehemu ya joto kali kwa masiku matatu, jibu halikutoka kwa yule mpigaji. Yule aliyempigia aliguna tu, kisha ile sauti tulivu ya mwanadada mahiri Meja Renata Silent Killer ikampa majibu ya maudhi yaliyomwacha akiwa amechanganyikiwa. Sura ya Freddy Jideofor iliiva haswa, midomo yake ilimcheza kiasi kwamba hakuna neno aloweza kulitoa kwa ufasaha. Mikono yake alirusha hewani mithili ya mtu atakaye kusema jambo, lakini amezingwa na kigugumizi na hata akili yake na baadhi ya shughuli zake za kimwili zilisimama kwa muda usiofahamika. Alipiga kelele nyingi sana huku akiwa ameshika kichwa chake kwa nguvu. Kuna wakati alijinamia, kuna wakati alisimama, akatembea na kuchutama katika vipindi tofauti tofauti bila mpangilio maalumu. Hakuwa na kitu alichoweza kukifanya kikadumu. Kila tendo alilifanya nusunusu na kulivuruga. Yule mwanamke aliyekuwa akifanya naye tendo, naye alipoona bwana wake ameghadhibika, akajua huenda hapo pasiwe na starehe na badala yake pakamwagika damu. Hivyo alijitoa kitandani akiwa uchi wa mnyama, akaziokota nguo zake sakafuni, akatoka hobela hobela, sehemu zake za nyuma zikitikisika namna isiyoeleweka. Heri nusu shari kuliko shari kamili. Kama ni nguo angekwenda kuzivaa mbele ya safari. Unadhani nini kilichomvuruga? Fred Jideofor hakuvurugwa na watu wake kuuawa. Wangapi wamekufa hakuumia kama hivyo? Uwezo alionao alikuwa anaweza kutengeneza vijana hodari kuliko hata hawa waliouawa. Kilichomvuruga hasa ni ile kauli ya mwisho ya yule mwanamke, kauli ya kwamba yeye ndiye anayefuata. Hii ilimvuruga sana. Haraka aliwahi simu ya mezani na kutafuta jina la mtu alimkusudia. Akampigia kisha akaweka simu masikioni. Hakuzungumza maneno mengi. Alisema hivi: They are all dead. Narudia tena, they are all dead. Akimaanisha wamekufa wote. Sauti kwenye simu ikamrudia ikimuuliza, akina nani? Swali hili lilikuwa linatoka kwa bosi wake. Kama angelikuwa ni mtu wa chini, kabla ya kujibu kwanza angemtangulizia na tusi zito la nguoni. Lakini huyo alikuwa ni mkuu wake kimamlaka na kiwezo. Alikuwa ni mtu anayemheshimu mno. Yule mtu kwenye simu akamwambia, wadunguaji wetu na vijana wetu, alijibu. Upande wa pili ulikaa kimya, kisha simu ikakatwa. Freddy hakuridhishwa na umaliziaji wa mazungumzo yale. Akiwa ameuma meno kwa hasira, akapiga simu tena. Simu ikapokelewa. Umekata simu bosi, sijaelewa. Nimechanga. Kauli yake ya kufika mwisho akakatishwa kwa swali. Yasini ameshindwa kutusaidia? Jideofor akajibu na kusema, bila shaka bosi, kwa sababu kwa kauli za wadunguaji ni kwamba katika hatua za awali alishindwa kuonyesha ushirikiano. Nilitoa amri amalize sababu hakukuwa na mtu hatari kama Yasini, na wewe unamjua. Sasa kama ametusaliti na uwezo wake ulivyo mkubwa, huku akiwa hana uoga akiamua kufanya jambo kwetu, sitakuwa ni hatari kubwa. Nilifuatilia hatua zao kwa kusubiri taarifa za umaliziwaji wake, lakini walisema kwamba muda wote wamejificha nyuma ya miti mikubwa kwenye eneo hilo na haijulikani ni mipango yao. Alivuta pumzi Jideofor. Niliwaambia wasitoke hapo kwa kuwa ni hatari kwao. Wasubiri hapo Wakitega makosa kutoka kwao. Sikupata tena taarifa hadi kikosi cha vijana wetu kilipofika. Alivuta pumzi JDFO. Ilikuwaje? Aliwahi kuuliza Mr. 11 Donaldo. Kijana niliyekuwa nikiwasiliana naye alisema kwamba walimkuta Yasini akiwa amechanguliwa kichwa chake na risasi za mdunguaji. Safi, alishadadia Mr. Donaldo. Lakini kwa namna alivyokutwa ni wazi kuwa yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kuwashambulia udunguaji kabla ya risasi kumtawanya kichwa chake. What? Yasin ni jiwe gumu sana. Ni heri amekufa mapema, angetusumbua sana, alisema akinyamaza kwa kitambo kifupi baada ya kuvuta pumzi, kisha akaendelea. Hakikisha familia yote ya mbwa huyo inaletwa mikononi mwangu, sababu ndicho tulichomwahidi. Hii ilikuwa kamari, sasa na sisi tuwanie ushindi kwa upande wetu. Copy, alijibu Freddy JDFO. Hakuwa na muda wa kupoteza, alivaa nguo akatoka mle ndani. Mtu wa kwanza kukutana naye alikuwa ni Naa au Nancy, Njonje na vijana wanne unaoamini, aliagiza Freddy JDFO. Na aliafiki. Punde akawa amesimama na vijana wa kazi. JDFO aliyotazama akaridhika, kisha akawaagiza, usiku wa leo hakikisheni mnaileta hapa familia ya Yasini. Nyumbani kwake mnapafahamu, hivyo sitegemee makosa. Vijana wale walihakikisha kila mmoja ana silaha mafichoni mwake, kisha wakaingia garini na safari kuelekea Bukavu ikaanza. Freddy alitazama ile gari inavyoyoyoma huku akiwa ameghadhabika mno. Wakati huu Roy tayari alifika Bukavu akiwa amechoka sana. Gari kubwa ya mizigo iliyokuwa ikitokea Goma iliweza kumficha ndani yake hata akafika akiwa hoi. Hakutaka kuchelewa. Alitafuta usafiri wa teksi na safari ya kuelekea Ndendere ikaanza. Akiwa ndani ya teksi, maombi yake yote yalikuwa kwenye kuiwahi familia ya Kamanda Yasin Osinga. Kwa nyakati hizo za usiku hakukuwa na pishana pishana ya magari, hivyo kumfanya dereva wa teksi kuendesha kwa mwendo usiochosha. Baada ya kuyapita makutano ya barabara ya FM Hansen, F Dendere na ile ya Conrich D Dendere, Roy alimwomba dereva teksi amwache pembezoni mwa barabara ya F Dendere. Alimlipa ujira wake kisha akiacha gari hiyo iweze kuondoka, ndipo alinyanyua macho yake kutazama mbele. Alishusha pumzi nzito baada ya kutazama geti la nyumba ya Kamanda Yasin Osinga ikiwa mbali wa mita zipatazo 50. Akiwa amevaa kofia kapero kichwani mwake na fulana nzito ya kumkinga na baridi, hakuwa na wasiwasi na muonekano wake kabisa. Eneo hilo lilikuwa tulivu, huku watu wachache wakikatiza na vyombo vichache vya usafiri vikipishana. Begi lake dogo likiwa mgongoni, mikono yake akiwa ametia kwenye mifuko ya suruali yake ya jinsi, taratibu akitembea kwa mwendo usio na wasiwasi. Kwanza alitazama kulia na kushoto kabla ya kukabiliana na geti la nyumba hiyo, kisha kubofya kengele. Dakika moja nzima ilipita bila kusikia purukushani za ujio wa mtu pale langoni. Alibofya tena kengele, napo ukimya ukawa ule ule. Moyo wake ulimwenda mbio akidhani labda amewahiwa. Aliutazama ukuta wa nyumba hiyo, kisha akatazama tena kwenye kona za mwisho wa uzio huo. Wazo la kuparamia ukuta halikuwa akilini mwake, lakini kama kimya kingeendelea kwa kizito, ni wazi kuwa asingekuwa na namna ya kufanya. Alirejea tena pale langoni na kubonyeza kengele kwa mara ya mwisho. Sasa alisikia michakacho kwa upande wa pili. Alisogeza mkono wake ilipo silaha yake, akijiweka kwenye kona la geti lile tayari kwa shambulio lolote. Yule mtu upande wa ndani hakufungua kwa haraka, alifungua kidirisha maalum kwa ajili ya kuchungulia nje, kisha akauliza, "Nani?" Roy hakujibu na badala yake akauliza, "Mbona umechelewa sana kufika?" Yule mtu akamwambia, "Nilikuwa maliwato, we ni nani?" Roy akamwambia, "Rafiki wa mumeo." Yule mwanamke akamwambia, "Kuna shida yoyote imetokea au unahitaji lolote unataka nikusaidie usiku huu?" Roy akamwambia, "Tafadhali fungua mlango, nina maagizo muhimu kutoka kwa mumeo na sina muda wa kutosha." Roy hakutaka kupoteza wakati. Yule mwanamke alisita kidogo, lakini hakuacha kufungua mlango. Roy aliacha silaha yake na kujiweka sawa, kisha akaingia ndani na kurudisha ule mlango. "Kuna mtu yoyote humu ndani?" alisaili. Yule mwanamke alijibu sambamba na kutikisa kichwa, "Hakuna." Halafu akamgeukia mgeni asiyemwelewa na kumuuliza, "Kwani kuna shida gani?" Roy hakujibu.
bali waliongozana wote ndani. Akamuuliza, watoto wako wapi? Yule mwanamke akamwambia amelala. Mwanamke huyu alimtazama mgeni wake katika namna ya wasiwasi sana. Hakuwa na amani na wageni. Alijua kazi anayofanya mume wake ilikuwa ni hatari sana. Ilikuwa ni kazi ya kuharibu biashara za watu wenye nguvu, na tayari kuna vitisho kadhaa mume wake alivipata kutoka kwa watu hao. Ingawa mumewe alifanya siri, lakini kuna baadhi ya simu za vitisho alizokuwa akipigiwa alizisikia, na simu hizo zilimuonya sana na kumwambia kama hatakuwa makini basi ni yeye kuipoteza familia yake. Hili hakuwahi kumwelezea mumewe, lakini liliishi ndani ya moyo wake na lilimwogopesha sana. Roy akamwambia wachukue watoto wapeleke garini. Vipi, gari yako ina mafuta ya kutosha? Mke wa kamanda Adijadanti Yasini Osinga akasema kwamba ndiyo, ina mafuta ya kutosha, lakini we ni nani? Mbona sikufahamu? Kamanda Roy akamwambia mumeo anataka mtoke ndani ya nyumba hii haraka iwezekanavyo, kwa kuwa ni hatari kwa nyinyi kuendelea kuwa hapa. Mke wa kamanda Yasini akamuuliza, mume wangu? Unamjua mume wangu wewe? Akili ya mwanamke yule haikuwa sawa, na wakati huu hakutaka kuweza kumwamini mtu yoyote kwa urahisi. Roy akaanza kuelezea, Yasini Osinga, najua unajua kuwa sasa yupo kwenye operation maalum. Mwanamke huyo akatikisa kichwa. Sasa Roy akamwambia, haya, harakisha. Lakini bado mwanamke akamwambia, siwezi kufanya hivyo na siwezi kuondoka hapa kwa kuwa sikuamini na sijui unataka kutupeleka wapi. Roy akamwambia, mwanamke, sina muda wa kupoteza ujue. Aliongea kwa ukali kidogo, kisha akamwonyesha mwanamke yule bastola. Uoga ulimwingia mwanamke huyo na kumfanya tetemeke. Lakini kabla hajafanya maamuzi ya kile alichotakiwa kufanya, mlango wa pale sebuleni ukafunguliwa kwa nguvu. Haraka Roy aliwahi kuchomoa bastola yake na kufanya shambulio la ghafla. Yule mwanamke alipiga kelele akihamanika baada ya kushuhudia miili ya watu wawili ikidondoka sakafuni ikiwa na tapatapa, huku damu nyingi zikichuruzika tarazoni. Roy alimshuhudia mtu mmoja alimpiga risasi akisukumwa kwa nguvu kuja kwake. Alipiga risasi nyingine ikazama kwa mtu yule, lakini isimpite yule msukumaji. Alimshuhudia msukumaji akijirusha kwa namna ya kupendeza akitoa sakafuni pale sebuleni, kisha akamwahi yule mwanamke. Mtu huyu alijirusha alikuwa ni mwanamke pia. Alikuwa mwanamke mrembo mweusi aliyevaa gauni refu la rangi nyekundu, huku midomo yake akiwa amekoleza rangi nyekundu ya mdomo. Sura yake ilikuwa kavu iliyotangaza shari kiasi kwamba usingedhani kama alikuwa ni mwanamke mrembo. Roy alijirusha kando kuzikwepa risasi za mwanamke yule mweledi. Aliwahi kumnyoshia mwanamke yule bastola, lakini alichelewa. Mwanamke huyo mrembo tayari alimbana vizuri mke wa Yasini Osinga na kumwekea silaha kichwani. Ninayo nafasi kubwa ya kumuua huyo malaya unayetaka kumwokoa, yule mwanamke mrembo alizungumza. Alikuwa ni Nancy Bolmongare, ama waweza kumuita na kama bosi wake apendavyo kumuita, miongoni mwa watu mahiri wanaaminiwa na Freddy Jedofo. Kwa nini umuue? Roy aliuliza katika namna ya kuvuta muda. Alikuwa akitafuta nafasi mujarabu ya kumtwanga risasi mwanamke huyo. Acha kunipotezea muda mwanaume, tupa bastola yako chini, la sivyo namwaga ubongo wa huyu mwanamke. Najua umekuja kuiondoa hapa hii familia ili isingie mikononi mwetu. Umechelewa sana, alitamba mwanamke yule. Kwani we ni nani? Umetumwa na nani kuja kumuua mwanamke? Roy aliendelea kupoteza muda. Mwanamke yule akamwambia, unanipotezea muda au nimuue? Alisema hivyo wakati huu akikandamiza bastola kwenye kichwa cha mwanamke wa Yasini Osinga kiasi kwamba alimsababishia maumivu. Mke wa Yasini alilia kwa maumivu hayo. Nijibu maswali yangu, maana huwezi kumuua. Basha wako anamtaka mwanamke huyo akiwa hai, alitema cheche Roy. Lo, alimkera sana mwanamke huyo. Sura yake ilibadilika na ule urembo wake ukamfanya aonekane kama chui jike. Kitu ambacho Roy hakuking'amua ni yule mwanamke alijisogeza taratibu hadi kufikia umbali ambao aliamini angeweza kutoa adhabu. Haraka alimweka mwanamke wa Yasini Osinga pembeni, kisha kwa kasi ya kushangaza alipeta bastola ya Roy kwa teke safi jepesi. Roy Alimpiga mwanamke huyo teke zito la mkono uliokamata silaha kwa lengo la kuitupilia mbali ile bastola, lakini haikuanguka. Na alishikilia bastola hiyo madhubuti. Alipiga risasi ya kwanza, lakini mkono wake ulikuwa umesogezwa kando, hivyo risasi haikuweza kumfata mtu yoyote na ilizama ukutani. Ngumi nzito ya mbavu ikamfanya Na agune, lakini akipata bahati ya kuacha risasi nyingine. Hii ilikuwa ivunje mguu wa Roy, lakini kwa bahati nasibu ikapita katikati ya miguu yake baada ya kutanua miguu mara tu alipoishtukia hila mwanamke huyo. Aliona kama hataidondosha bastola ile ya mwanamke mikononi mwake, basi kinachofuata ni kuuawa au kuumizwa vibaya sana. Kwa kuwa akili ya Naa ilikuwa kwenye kuitumia bastola pekee, hii ikawa nafasi nzuri kwa Roy kujua namna ya kumshambulia. Alimtandika ngumi nzito ya uso, na alipotaka kupiga risasi nyingine kama alivyozoea, alipigwa ngumi nyingine nzito ambavyo akajikuta akipiga risasi hovyo zilizokosa lengo na kuichimba sakafu. Ngumi nzito ya kifua ikamfanya Naa kuinama kwa mbele. Hapa alimruhusu Roy kutoa adhabu mbaya zaidi. Pigo zito la kwenye koo likamfanya Naa kuilegeza mikono yake, hata ile bastola ikamdondoka sakafuni. Mkono wake ukakimbilia shingo yake iliyoadhibiwa. Alikohoa kikohozi kikavu huku akitapatapa kuitafuta pumzi yake. Hata hivyo hakukubali kufa kipumbavu. Alipambana kwa uwezo wake wa mwisho, lakini alimkuta Roy akitaka kuendana na muda. Mtama wa nguvu ulimtupa Na chini ukamgeuza kifudifudi. Na alichomwa kisu ili kujisaidia kwa hatua ya mwisho, lakini Roy alimwangukia mwanamke huyo kwa nguvu na kigoti chake cha uti wa mgongo kiasi cha kumfanya atoe mguno mkali ulioambatana na tusi zito la nguoni. Ile haikusaidia kitu, kwani Roy alikamata kichwa cha Na na kukizungusha kwa nguvu kiasi cha shingo yake kutoa sauti ya mvunjiko. Shughuli ya mwanamke huyo mrembo ilikomea hapo. Amsha watoto wapeleke garini. Kama kuna kitu cha kubeba basi ni hakiba ya pesa ulionayo, lakini hakuna kitu kingine kinaweza kubebwa. Haraka sana, Roy alisema huku akiokota bastola yake na kuishika mkononi. Mke wa Osinga hakubisha tena. Alikimbilia chumbani na punde alirejea akiwa na watoto wake wawili wa kike na mkoba wake mkononi. Watoto wale ni Nelini na Naelia. Walikuwa bado wana maruerue ya usingizi. Roy alitangulia nje akihakikisha usalama eneo hilo. Mke wa Yasini na watoto waliingia garini, watoto wakiwa upande wa nyuma na yeye akikaa nyuma usukani asijue ni wapi alitakiwa kwenda kwa wakati ule. Akili ya Roy ilikuwa bado ikikataa kama eneo hilo lilikuwa salama, hivyo alisimama nje ya gari, macho yake yakiwa getini. Alisimama kwa muda dakika mbili, ndipo alipopata majibu ya hisia zake. Mlango mdogo wa geti uliguswa kisha kusukumwa taratibu. Kabla ya mtu kuingia ndani, kwanza ilitangulia bastola. Haraka Roy alinyata akakimbilia pembeni ya ule mlango kumsubiria mgeni yule. Mtu yule alipoingia ndani kwa nusu ya mwili wake, bastola ya Roy ikagusa kichwa chake huku akitahadharishwa. Leta silaha yako na uingie ndani, mikono yako ikiwa juu. Haraka mtu yule alikabidhi bastola na kunyanyua mikono yake juu huku maneno mengi yakimtoka. Huyu aliyekuwa akiingia ndani wa mwisho baada ya wengine kuingia katika nyumba hii ya Kamanda Adjutant Sergeant Yasin Osinga. Je, ni nani? Usikose sehemu ya 21 itakayokujia hapa hapa Simulizi Club. Usisahau kusubscribe ili tunapo-upload sehemu hiyo uweze kupata notification kwenye simu yako. Karibu.